Uko fiti, uko fiti.
Welcome to the Uko Fiti podcast, mahali tuna have open, honest and genuine conversations na stories za young people. Alafu pia tunajaribu kutia hii story yote, story ya mental health. So karibuni sana kwenye hii episode, and today we have a very interesting guest. So nataka ajiintroduce, atuambie ni nani na yeye huwa anadu nini. Karibu sana.
Okay, hi you all. I'm Maureen Nyambura. Yeah, nafanya tu biashara hapa na pale.
Ah, sawa sawa, karibu sana. Maureen, ungependa uitwe Maureen ama Nyambura ama whichever works?
Nyambura.
Oh, Nyambura. So karibu sana Nyambura. And since September tumekuwa tuki celebrate ama tumekuwa tukifanya awareness ya mental health, especially kwa young people. And World Mental Health Day ilikuwa when? Ilikuwa jana? Tuangalie date 10th kama ilikuwa juzi.
Ilikuwa juzi.
And so kwa hii aspect yote, especially we kama mwanabiashara, what are the things zenye zinafanyaga probably stress inapanda kidogo, unapanda challenges kadhaa za wellness? So what are some of the scenarios zenye business people huwa wana undergo ambayo ina affect their mental health?
For example, kuoshwa. Unajua si kila mtu trustworthy. Unaoshwa, watu wanaoshwa huku nje. Okay, kama mimi. Okay, kuna time nimefungua biashara. Okay, I sell waru, cabbage, nini nini. Unaona ile design mtu anaoshangwa huo, niekee nafika hivi naleta. Hiyo unajua italeta loss. Ukienda hivyo watu kama 10 wakwambie kitu kama hiyo, si unaona hapo hata utajipata hata uelewi anything.
So hiyo story ya kuoshwa ni kukoniwa.
Eh.
Just in case wewe si wa mtaani, kuoshwa ni kukoniwa ama mse kwenda na do yako. So issues gani zingine? Okay, issue ya do msame kama ameenda nayo. What else kwa business ambaye unakuwaga worried about either ita change affect biashara yako negatively?
Kama kushikania kazi. Si unajua inaweza fika mahali tuanze kuibiana ama useme uko in a relationship alafu ukwe mi ndo na run na wewe unataka pia ku run. Si unaona pia itakuja kuleta confusion mahali na Eh.
Eh, conflict. Ah, alafu na hii story kama wewe sasa kama juna umesema una deal na goods, na hii story huwa hauworry, especially kitu kama waru venye huwa ina shoot, either product imekuja mbaya, umepewa product mbaya, Ama unafika kwa soko unakuta umekuja na thao imepanda na labda punch ama so sita Na so unaanza kupiga hesabu ya okay, sina do ya kutosha ama niko na do but sasa nikifika kwa ground wasee watanunua.
Product zikuje mbaya. Za maji maji. Ndio hiyo, inapanda.
Now how do you maintain your sanity kwa biashara?
Hopes.
Hopes of
Hopes. Si ati venye kulikuwa jana ndo kutakuwa leo ama ndo kutakuwa kesho.
Ah, unaamkaga ukiwa very hopeful that product yangu wasee watakujia. Juu pia kuna hii worry ya okay, nimeleta mali wasee watabuy. Juu uko kwa biashara ya imefunga do yako umeleta kwa ground. Usha fanya session yote ama ushaipata session yote wase wanabonga story ya mental health ama place wase wana have conversation ya mental health? So what are some of the conversations zenye especially young people wana have, ama ni conversation gani za mental health ziko huku kwa hii mtaa?
Depression.
Depression inasukuma wase.
Sana.
Wase wanasema depression ni nini? Unasema nini kuhusu depression?
Wajua ile kufikiria sana, kuoverthink ni hiyo.
So wase ndio wana overthink ama?
Unaona depressed naweza kuwa like tuseme kama mimi for example, kuna kitu niko nayo inanishinda ku open up, yani kuongea. Sasa itaka tu inikule inikule inajidig tu. Sawa. Sasa unaona hiyo itafika mahali niko depressed, niko like hata nikikuambia hakuna kitu itanisaidia. Unaona?
So hii ni conversation yenye wase wana have hapa nje. Alafu so wase wanasema solution ni kama gani? Juu tunaongelea depression, hiyo ni problem. So wase wana propose solutions kama gani kama mse ako na hiyo depression?
Wow. Si kuvisit nini, watu wabonge, watu watembeleane, waongee, unaona?
Na wase wanabonga story ya therapy ama huku story ya
Si watu wanaongea pia therapy.
Na hapa center najua Tuna offer free therapy.
Iko.
Okay. So ungependa young people, especially sasa kama wale wenye wako kwa biashara, wafanye nini ili waweze kumaintain especially hiyo hope, number two waweze kubattle hiyo depression, na ili maisha yao, because at the end of the day we all want to have a good life, right? So what kind of advice will you give young people ili waweze kumaintain their well-being, ndio at least life yao ikuwe more productive?
Mi kenye naweza sema ni eti unaona as long as una focus, hakuna mahali huwezi fika. No matter the negative stories ama the positive. Bora ni wewe na ni wewe peke yako. Na wewe ndo unajua pale mahali unafaa umefika. Bora tu ni focus.
Ukuwe ufocus, ukuwe na hope, ukuwe resilient. Mbona especially mi wacha niongele young people juu mi ni mzee kiasi. Kwa nini watu wa young siku hizi ni wa soft? Kuko na some sort of softness, ni masofti.
Wajali.
As in, unaona like wanakuwa troubled na vitu wase wazee kasi tuna consider ndogo.
Unaona kama sisi, like sisi, acha nijiphrase tu kama Gen Z. Like I don't care. Umeelewa? Sijali.
Shafika mahali sasa mjali.
Sasa hiyo ndogo tunaharibu. Hiyo kadogo itakuwa tu kitu kubwa. Unaona? Ni ile tena mindset yenyewe na ile pia pressure yenye iko huku nje. Unaona? Sasa nyinyi wazee itafika mahali hizi zenye mnaona tudogo kwetu ni kubwa na yenye mnaona kubwa kwetu ni kadogo.
Okay, resilience ni skill ya kuwezesha kubounce back from a hard situation. So una like yeah, umesumbuka but unaweza rudi place yenye uko poa. So hiyo skill young people wanaweza wakafanya nini ndio waibuild so that vitu ndogo ziache kuwa zinafanya msana lose hope?
Unaona mi kenye naweza waambia, like unaona kama hizi activities zinakuanga, kama for example huku Salama venye kuna kuanga hizo occasions kidogo kidogo. Unajua as long as mumekaa hivi pamoja, kuna venye mtaunderstandiana, utaona yenyewe hata si uko na shida, ule ako na shida kuniliko. So unajua itakupea sababu ya kufocus. Unaona? Hey.
So hiyo ni social support. Tafuta kuwa na marafiki one. Number two, enda mahali watu wako. Ni mahali watu wako ndio vitu ziko. Either uta make friends ama uta learn kitu interesting, especially ukiwa
Lakini unajua hapo kwa friends, not all friends are friends.
I know not all friends are friends, but hiyo ni deep. However, lazima tu tukuwe na kitu tunaita social support, as in when you are in trouble, who do you call? So tuseme uko kwa ngori yenye huwezi taka paro ajue ama mse wenyu ajue, utacall nani akutoe kwa hiyo noma?
Ni friends tu.
Unaona, so your friend lazima kukuwe na I know not everyone can be a friend, but kuna waga na hizo circles, kuna close friends, kuna best friend, close friends, alafu wale wase tunajuananga. So you have these people who you've vetted na umewa trust. So social support, enda mahali watu wako, juu mahali watu wako ndio uta build friendships or uta increase network. A lot of young people wanasema hakuna job. Kama uendi mahali watu wako, utasikiaje job ikiwa mahali? You might meet someone who is doing something and they need somebody.
Ni kweli.
So wale watu wenye wako na stress ama depression juu sina job, enda mahali kuna congregation ya wase venye umesema, enda mahali kuna activities zinafanyika, be busy. Juu saa zingine when I'm stressed na niko peke yangu, what do I think about? That thing which is stressing me. Tukienda huku nje, msee anipigie story ama nione tu kitu funny kwa barabara na sahau.
Hizo vitu zenye ulikuwa unafikiria.
Also kuna kitu ingine tunasemaga exercise. Watu wakuwe tu active. Wakati uko active, I think huwa ina circulation inakuwa better, a lot of oxygen, alafu activeness means uko busy. Alafu kuna kitu tunaitaga nutrition. Watu wa chips mwitu ni poa, lakini haiwezi kuwa ndio breakfast, lunch, supper, breakfast, lunch, supper.
Comrade.
Ai, saa zingine onja hata chungwa, avocado, hizi chakula si tasty tasty kwa mdomo, because at the end of the day nyinyi Gen Z, nyinyi ndio mnabeba hii nation. So mwache Kujituma. A lot of you are sending yourself to glory.
Tunakufa sana.
Yeah, so between nini, Subaru na stress ndogo ndogo, we are losing a lot of young people. Asante sana, Nyambura, for coming and having a conversation with us. Short notice, but I would love to have a longer conversation with you when tumejipanga, tunajua this is the topic, this is what we are coming to talk about. And possibly I think we can plan a day and talk about the young female experience kwa hii community. Thank you very much. That has been the Uko Fiti Podcast. See you in the next episode.
Fiti.